Yeah. Karibu tena mpenzi msikilizaji, pasina shaka utakuwa freshi kinoma noma. Leo nimekuletea mtoto wa waziri, yani mtoto wa kishua. Kijana David anaelezea maisha yake yote, yeye na wazazi, na namna alivyokutana na binti huyo ambaye ni mtoto wa Mkura, yani mtoto wa kigogo hatari sana. Usibanduke, ongozana nami. Pia waweza kugusa maneno mekundu yaliyo chini ya video yako, utakuwa umetisha kinoma noma. Nilipofikisha miaka 12, nilitamani kujua mengi kutoka kwa mama yangu, hasa ugumu alioupata kunipata mimi, yani kunizaa. Siku moja nilitoka shuleni nikiwa na dhumuni moja tu la kutaka kujua historia yangu toka mimba mpaka kuzaliwa kwangu. Nilifika nyumbani, nakumbuka siku hiyo mama yangu alikuwa ameniandalia chakula kizuri sana. Nilibadilisha nguo, kisha mama alinitengea chakula na maji ya kunawa. Nilianza kula chakula kile huku nikimtazama mama yangu aliyekuwa ameketi pembeni yangu. Nilimtazama kwa muda, kisha alionyesha tabasamu huku akisema, "Mwanangu, umekifurahia chakula?" "Ndiyo mama, ni kitamu pia," nilimjibu huku nikiendelea kuchambua matonge. Kisha aliniambia, "Haya mwanangu, kula ushibe vizuri na usisahau kufanya kazi zote ulizopewa na walimu wako." Nami nilimjibu, "Sawa mama, nitafanya hivyo." Baada ya kusema yote, mama alitoka na kuelekea nje. Nilikula haraka haraka, lengo nimalize ili nikamuulize nilichopania kukijua. Nilipomaliza, nilimfuata alipokuwa ameketi, lakini niliishia kumtazama tu huku nikiwa natoa macho kwa kukosa cha kusema. Mama yangu aliona ile hali, kisha akaniambia, "Mwanangu David, unaonekana una kitu unataka kukisema, lakini mbona unahofia mwanangu? Kwani kuna shida yoyote?" Nilimwambia hapana, lakini niliambatanisha na maneno nikisema kuwa, "Mama, na kitu naomba nikuulize, ila samahani kama nitakuwa nakosea." Mama yangu alinitazama kisha akasema, "Mwanangu, uliza, hata usiwaze na usiwe na wasiwasi." "Asante mama. Hivi mama, ni kwa kiasi gani ulihangaika wakati nipo tumboni mpaka unanizaa?" Mama yangu alinitazama baada ya kumuuliza swali lile, kisha akaniuliza, "Mwanangu, kwa nini umeniuliza swali hilo?" Nami nilimjibu kwa kusema, "Mwalimu wetu alituambia mwanamke mjamzito hupitia shida nyingi mpaka kuzaliwa kwa mtoto, na aliendelea kusema kuwa anatokwa na damu nyingi, wakati mwingine hupoteza maisha kabisa, kwani hupata maumivu makali sana. Lakini watoto wanapokuwa huwadharau sana mama zao bila kujua walipata tabu kubwa kuwazaa wao. Ndo nikawa nawaza itakuwa mama yangu aliteseka sana kunizaa mimi." Mama yangu alinitazama kisha alionyesha tabasamu. Mwisho alisema, "Hakika mtoto wangu una akili ya kumsikiliza mwalimu wako vizuri. Ni kweli kabisa huwa tunapata maumivu makali wakati wa kuwazaa ninyi watoto, lakini ndiyo baraka zenyewe, haijalishi ni maumivu kiasi gani, lakini tukishawapata huwa tunakuwa na furaha katika maisha yetu. Maisha yangu na baba yako yamepitia changamoto nyingi sana hadi kufikia hapa tulipo. Nakumbuka mimi na baba yako tulikutana shuleni. Darasani kwetu kulikuwa na wakorofi wengi. Nakumbuka siku moja nikiwa nimekaa darasani, alitokea kijana mmoja ambaye alikuwa miongoni mwa wakorofi wale. Alinifuata nilipokuwa nimekaa na kuanza kunivuta masikio. Nilimuuliza kwa nini nimefanya nini mpaka nivute masikio. Alichonijibu kaka yule, alisema, "Kwani unataka nini hasa?" Alianza kunipiga bila kosa, lakini muda ule alitokea kijana mwingine aliyeonekana mstaarabu ambaye kwa sasa ndiye baba yako. Alinisaidia na hapo ndo ukawa mwanzo wa kufahamiana mimi na baba yako. Ukaribu mimi na baba yako ulizidi kuwa mkubwa. Mwisho tukapeana ahadi kuwa tutaoana tukishamaliza masomo. Siku zilienda, ukafika muda tulioahidiana mimi na baba yako, tulioana. Lakini upande wa ndugu zake hawakuridhia mimi kuolewa na ndugu yao. Lakini baba yako alizidi kunipa nafasi kama mke mzuri na mke aliyempenda kwa moyo wote. Baba yako kiukweli alinipenda sana na alinijali Bila kujali wanasema nini juu yangu. Ilifika wakati ndugu zake wakakatisha kabisa kunitembelea, hali ambayo ilitufanya tuishi katika hali mbaya. Ugumu wa maisha ulizidi pale nilipopata ujauzito wako wewe mwanangu. Mume wangu alihangaika kuhakikisha nisipatwe na baya lolote lile. Chakula ilikuwa ni changamoto kwetu, hali ya kuwa ndugu zake walikuwa na chakula kingi na cha kutosha, lakini hawakuweza kutupatia hata punje. Baba yako alipojaribu kuomba msaada kwao, walimpatia masharti kuwa ili wampatie chakula basi aachane na mimi, anifukuze kabisa. Lakini baba yako alikataa wazo lao, kwani alizidi kuwa upande wangu na kutowasikiliza wanasemaje ndugu zake. Usiku mimba ilikuwa ikinitesa mno kiasi kwamba nilihisi nachomwa mkuki wa moto tumboni kwangu. Baba yako alikesha akihangaika asijue nini cha kufanya. Nilimlilia naumia sana anisaidie, lakini alikosa cha kufanya zaidi, alitokwa na machozi. Siku zilikaribia za kukuzaa wewe. Hapo ndipo baba yako akawa anawaza sana juu ya mazingira utakayofikia. Baba yako hakuwa na kazi nyingine zaidi ya kukatia mkaa, hivyo tulipata tabu sana ya kupata japo nguo zako wewe mwanangu. Ndugu wa baba yako hawakuwahi kufika kwangu, hata ulipozaliwa wewe hakuna aliyefika kukuangalia mwanangu. Na hata bibi yako niliyemtegemea atakuja kumwangalia mjukuu wake, hata yeye hakufika kabisa. Baba yako alilazimika kwenda maporini kukatia mkaa, lengo apate hela ya chakula, kwani hakuwa na namna, hali ya kuwa aliniacha ndani na kichanga cha miezi 2, huku nikijisaidia kazi zote, kwani sikuwa na wa kunisaidia. Baba yako alipambana sana mpaka wewe kufikia umri huo. Mwanangu David, hivyo ndivyo ilivyokuwa mtoto wangu, na kuomba sana usome uje kuwa mkombozi wetu. Wakati ule mama alipomaliza kunisimulia, sikuwa na lolote la kuongea. Nilinyanyuka na kuelekea chumbani kwangu. Baada ya muda, nilisikia sauti ikiniita, "David, David." Nilitoka nje, kumbe alikuwa ni baba yangu aliyekuwa kutafuta riziki. "Shikamoo baba," nilimsalimia na yeye alinitikia. "Mwanangu, habari za masomo?" "Nzuri tu baba yangu." Aliniuliza, "Mbona umejifungia ndani, kuna tatizo mwanangu?" "Hapana baba, najisomea tu," nilimjibu, japo nafsi ilisita kumdanganya baba yangu kwamba nilikuwa najisomea, kumbe nilikuwa nikiyatafakari mateso ya mama yangu aliyoyapitia. "Vizuri mwanangu, nakuaminia sana, unajali elimu kuliko kitu kingine. Hakika hutoniangusha. Natamani sana uje kuwa mtu mkubwa katika hii nchi ya Nigeria." "Asante baba, kusoma ni moja kati ya ndoto yangu kubwa, ndiyo maana najitahidi kusoma kwa bidii." Baada ya kumjibu vile baba yangu, nilimtazama mama huku akionyeshwa kufurahishwa na majibu yangu mtoto wake. "Mama David, huyu ni zaidi ya pasua kichwa. Nitajitahidi kupambana mwanangu asome sana." Maneno hayo aliyasema baba yangu huku akinitazama usoni. Mama yangu naye alionyesha kuyaunga mkono maneno ya baba yangu. Mwisho alimkaribisha chakula na mimi nilirudi chumbani kuchukua daftari la mazoezi ili niende kwa rafiki yangu Moses tukajisomee. Mateso aliyoyapata mama yaliniongeza nguvu za kusoma kwa bidii, kwani nilipokuwa nakumbuka mateso yale niliongeza juhudi kiasi kwamba hata walimu walianza kushangazwa na maendeleo yangu, kwani kwa muda mfupi niliweza kuwapangua wanafunzi wenzangu waliokuwa wanaongoza mpaka nikashikilia namba 1. Ilikuwa muujiza sana shuleni pale, haikuwa rahisi sana wanafunzi wenzangu na walimu kuniamini kile kilichotokea. Nilizidi kuongeza juhudi, lengo niendelee kushikilia namba 1 darasani, na toka hapo hakuna aliyechukua namba 1 zaidi yangu mimi. Hali ile ilinifanya nipendwe na walimu, huku akizidi kunishauri nisiwe mzembe, niendelee kupambana. Siku zilienda, tukafanya mtihani wa taifa. Matokeo yangu yaliwashangaza wengi, kwani nilifaulu kwa kiwango ambacho kilipelekea mimi kuwa mwanafunzi bora nchini Nigeria. Wazazi wangu Walifurahishwa sana na juhudi zangu, kwani walipata bahati ya kula meza moja na rais wetu hapa Nigeria. Rais aliwasifia sana kwa juhudi za kunilea katika maadili mpaka kupelekea kufanya makubwa na mazuri ya kuipendezesha nchi. Rais alitoa ahadi ya kunisomesha mpaka mwisho, lakini pia aliahidi kuwajengea wazazi wangu nyumba nzuri na ya kisasa tena ya kifahari. Wazazi wangu walimshukuru sana rais. Haukupita mwezi, baba yangu aliletewa taarifa kuwa ajiandae kuhamia nyumba mpya ambayo ilijengwa katika mji, yaani mjini Nigeria. Hakika ahadi za rais zilianza kuonekana mapema. Muda ulifika tukahamia nyumba mpya, kiasi ambacho kilipelekea hata ndugu wa baba wakaanza kurejesha udugu upya kwa kumuomba msamaha kwa yote waliomfanyia, hasa kumtenga. Mwanzo walimuona hana maana, hafai, mpaka wakamtenga, lakini rais ametambua thamani yetu na kututhaminisha katika jamii. Hawakujua kuwa baada ya giza itakuwa nuru. Muda ulifika wa kwenda masomoni kidato cha kwanza. Maisha yalikuwa mazuri upande wangu na wazazi wangu, kwani tulipata huduma zote kutoka kwa rais. Niliendelea kufanya vizuri kwenye masomo, hasa baada ya kufanya mtihani wa kidato cha pili. Nilifaulu vizuri sana kiasi kwamba hata aliyenifuatia nyuma nilimzidi kwa alama nyingi sana. Wengi walijiuliza natumia mbinu gani kujisomea. Baadhi walisema natumia mizuka, lakini haikuwa hivyo. Ilifika mahali mimi mwenyewe nikaanza kujishangaa, inakuwaje nafanya mambo makubwa kiasi hiki? Lakini mwisho nilichukulia kawaida, kwani sikuwa tayari kumwangusha rais pamoja na wazazi wangu. Siku zilienda, tukafanya mtihani wa kidato cha nne, nao pia matokeo yalikuwa mazuri sana na ya kufurahisha. Nilichaguliwa kwenda kidato cha tano. Maisha yangu yote niliweza kuyaelekeza kwenye kitabu tu, japokuwa nilipata shida sana kwa kusumbuliwa na wasichana, kwani wengi walitamani kuongea na mimi. Wengi walifika hatua ya kutaka tuwe wapenzi, lakini niliwaambia huwa sitoi nafasi kwenye vitu vya ziada. Muda wa likizo niliutumia kufurahi na wazazi wangu nyumbani kwetu. Siku moja nikiwa likizo nyumbani, baba yangu alisema, "Mwanangu, wewe ndo chanzo cha kupata maisha mazuri haya tuliyonayo. Juhudi zako na maarifa yako leo yametufanya tuishi kwa amani, tena katika maisha ya kifahari. Kwa kazi niliyokuwa nayo ya kukatia mkaa, nisingeweza kuyafikia haya maisha hata nilale miaka 10 porini nikichoma mkaa. Hakika Mungu akufikishe mbali kimasomo, David." Asante baba, lakini mimi ndo wa kuwashukuru ninyi wazazi, kwani mlikuwa mkinipambania nisome kwa bidii. Juhudi zenu zimenifanya nijulikane kwa rais hata nchi nzima ya Nigeria. Baada ya kusema maneno yale, mama yangu alionyesha tabasamu kisha akasema, "Mwanangu David, hakika wewe ni kijana msikivu sana. Endelea kuwa na busara hiyo hiyo. Hakika Mungu ametutakasa shida tulizopitia mimi na baba yako kupitia wewe. Hakika nimeamini ule msemo wa wahenga kuwa watoto ni baraka. Hakika umetupatia baraka. Usichoke mwanangu, ongeza juhudi mwanangu, usituangushe sisi wazazi, lakini pia usimwangushe rais wetu anayekusomesha. Asante mama. Nilimshukuru mama baada ya kusema vile. Siku hiyo ilikuwa furaha kwangu kufurahia na wazazi wangu. Baada ya wiki moja kupita, baba yangu alipokea simu kutoka kwa rais kuwa mwambie David ajiandae, kesho anaenda shuleni, kwani bado siku kadhaa wafungue shule. Baba alinitaarifu, nikatia agizo. Japokuwa nilitamani kuendelea kubaki kwa wazazi wangu, lakini hakuna jinsi, ngoja nikatimize malengo, taifa bado linanitegemea. Muda ulifika, nikaenda shule. Maisha ya shule yalianza tena. Wakati huo hali ilikuwa mbaya kwangu, kwani nilikutana na changamoto nyingi sana kutoka kwa wanafunzi wenzangu. Baadhi yao walinichukia na kuniundia timu, lengo wapoteze malengo yangu. Nakumbuka siku moja walivamia chumba changu bwenini na kuchanachana kila kitu, walivuruga kila kitu ndani, lengo wanikatishe malengo yangu. Niliporudi kutoka darasani, sikuamini nilichokiona chumbani kwangu.
Nilikuta wamechanachana madaftari yangu, vitabu walivitumbukiza kwenye maji. Hakika nilikata tamaa, lakini niliporudisha kumbukumbu nyuma kuhusu nilichoshauriwa na wazazi, nilipata nguvu. Hivyo ikanibidi ninunue vitabu vingine na kuendeleza na mapambano. Siku kadha wa kadha zilipita, tukakaribia kufanya mtihani wa kidato cha sita. Siku zilifika, tukafanya mtihani na tukarejea majumbani kusubiria matokeo. Sikuwa na wasiwasi, kwani nilijua dhahiri nitafaulu mtihani. Safari ya kurudi nyumbani ilianza. Wakati nipo nyumbani, nilitumia muda mwingi kupitia makala mbalimbali. Nilipendelea sana kusoma vitabu vya sheria pamoja na vitabu vya wataalamu wa falsafa. Siku moja mama aliniuliza, "Mwanangu David, hivi ndoto zako za kusoma ni ili uje kuwa nani?" Nakumbuka nilichomjibu, nilimwambia, "Mama, katika dunia hii kuna watu wa aina mbili, yaani walio chini na wale walio juu. Na walio juu wengi wao hutumia madaraka yao kuwanyanyasa walio chini. Hivyo nataka nikasomee sheria ipasavyo ili siku moja nije kuwa msaada kwa watu wanaoonewa haki zao." Mama alionyesha kuunga mkono hoja yangu huku akisema, "Basi David, ongeza juhudi, utayafikia malengo yako mwanangu." Kesho yake ilipofika, hali haikuwa shwari upande wangu, hivyo ikanibidi niendelee kupumzika ndani kwangu. Baadaye mama yangu aliniita kwa ajili ya kupata chakula. Wakati nakula, nilitamani kuangalia kinachojili mchana ule, hivyo nilichukua rimoti na kuwasha runinga. Runinga ilipowaka, nilisikia tarumbeta na wimbo wa taifa wa Nigeria unapigwa. Wakati ule nilishindwa kuelewa ni tukio gani linaloendelea nchini kwetu Nigeria. Sikuamini baada ya kusoma maneno yaliyokuwa yanatambaa kwenye runinga. Maneno hayo yalisomeka kuwa Nigeria ipo kwenye wakati mgumu kwa kumpoteza rais wake mpendwa Kasi Oga Selebwa. Taarifa zile zilinishangaza sana. Wakati ule nilijiuliza, hivi niko naota au ni nini hiki ninachokiona machoni kwangu? Rais kafariki? Hapana, haiwezekani. Hapana, haiwezekani kabisa. Inawezekana vipi rais afariki? Hakika nililia sana. Wakati nalia kwa sauti na kujiongelesha haiwezekani, mama yangu alisikia nisijue cha kufanya. Mama, amka mama. Mama, amka mama. Haraka haraka nilichukua simu na kupiga namba ya dharura ili kuita ambulensi. Gari lilifika na kumchukua mama kuelekea hospitalini. Wakati ule hata baba nilikuwa nishampatia taarifa zile. Ilinibidi nichukue taksi kuelekea hospitali aliyopelekwa mama. Nilipofika nilikuta mama yangu ameshapewa huduma tayari na alikuwa kitandani kapumzika, lakini fahamu zilikuwa hazijamrudi bado. Basi niliketi karibu yake huku nikimtazama kwa huzuni. Nilianza kuyakumbuka maneno ya mama. David, jua wewe ndo msaada wa karibu kwetu, mimi na baba yako, hivyo na kuomba mwanangu usome kwa bidii. Msaada unaopatiwa na rais, jua hakuna mwingine anayeweza kukupatia. Ona hata ndugu zako walishatutenga mimi na baba yako kabla hata hujazaliwa bado. Usichoke mwanangu, pambana kwa ajili ya wazazi wako pamoja na taifa lako. Huzuni ilizidi kuongezeka wakati ule, kwani nilijua ndo basi sitoweza kuitimiza ahadi kwa mama yangu na baba yangu, kwani ndo kwanza kimbilio langu limepotelea gizani, nisilitegemee tena. Wakati nawaza yote hayo, kumbe baba yangu alifika muda akawa ananitazama na kuniongelesha, lakini sikumjibu kwa sababu ya msongo wa mawazo ulionikabili muda ule. Naam baba. Baba, shikamo baba. Nilikurupuka baada ya kumuona baba amesimama kando kando yangu. Marahaba mwanangu, vipi hali ya mama yako? Mama kapatiwa dawa, lakini bado hajapata fahamu mpaka sasa. Sawa mwanangu, wakati huu wewe nenda nyumbani kapumzike, mimi nitamwangalia mama yako, usiwe na hofu juu yake, atakuwa sawa. Nenda kachukue taksi urejee nyumbani. Sawa baba. Wakati ule nilimjibu kwa unyonge, na wakati naondoka nilikuwa namtazama mama yangu aliyekuwa amelala kitandani na asiweze hata kusogeza kidole.
Nilipata hofu ya kumpoteza mama yangu tena. Basi nilichukua taksi na kurejea nyumbani. Nilifika nyumbani na kuelekea chumbani kwangu. Niliwaza sana itakuwaje tena, rais kafariki, nitapata wapi msaada wa kusoma tena mimi? Niliwaza bila kupata majibu. Mwisho usingizi ulinizidia na kulala fofofo. Wakati ule mimi nimelala, kumbe baba yangu alirudi nyumbani. Alikuja mpaka chumbani kwangu na kunikuta nimesinzia tena kupitiliza. Hakutaka kuniamsha kwani alijua dhahiri nipo katika wakati mgumu. Wakati anatoka kwenye chumba changu, nilihisi kama kuna mtu amegonga mlango wa chumba changu. Niliamka na kutoka sebleni, ndipo nilimkuta baba yangu akiwa anafungasha chakula. David, umeamka mwanangu? Ndiyo baba, nilimjibu kisha nikamuuliza, baba, mama anaendeleaje? Mama yako yuko salama kabisa, ameshapata fahamu na hapa nimekuja kumchukulia chakula. Kesho mapema tutaruhusiwa. Kuwa na amani mwanangu. Kidogo nilianza kuiona furaha yangu inarejea taratibu, mwili ulipata nguvu na kuanza kutabasamu, lakini ghafla moyo uligubikwa na machozi tena, nikanyong'onyea tena mithili ya Piriton. Hali ile ilinifanya nianze kutafuna meno yangu mdomoni. Baba yangu aliona hali ile, lakini aligundua shida ilikuwa ni nini. Basi alinitia nguvu akisema, mwanangu David, haya ni mapito tu. Ipo siku yataisha kabisa kiasi cha kuja kuyasahau maishani mwako. Najua umempoteza mtu mwenye thamani kubwa aliyekuwa anapambania hatima yako, naye alikuwa ni Rais Kasi Ogase Lebwa. Sasa hatupo naye tena, Mungu kampenda. Hakika vitu vizuri havidumu. Naona furaha yetu imefika ukingoni. Tutaweka wapi nyuso zetu kwa wale waliotukejeli awali? Lakini mwanangu, naamini kuwa milango ya kufanikiwa ipo mingi tu. Huo umepasuka, basi tuamini utatokea mlango mwingine na utasoma mpaka utimize ndoto zako. Yalikuwa ni maneno ya baba yangu aliyoyaongea kwa umakini wa hali ya juu. Taratibu nilianza kupata amani, kwani nilihisi kama nauona mlango mwingine wenye baraka tele na mafanikio unafunguka kwa ajili yangu. Niliwaza moyoni, wala sikuweza kumjibu neno lolote baba yangu, lakini hali ilionyesha nimefarijika kwa maneno yale. Mwisho baba yangu aliniaga, David, kuwa makini, ngoja mimi niwaishe chakula hospitalini, naona muda unakimbia kweli kweli. Sawa baba, nilimjibu huku nikiwa na tabasamu zito. Ikawa siku nyingine, nchi ilitawaliwa na kimya cha huzuni na masikitiko. Tayari taratibu za kumstiri rais wetu zilikwisha kukamilika, lakini pia zilibakia siku kadhaa yatoke matokeo yetu. Kama ilivyo kawaida kuwa huo muda ukifika ndiyo matokeo huwa yanatangazwa ya kidato cha sita. Basi niliyasubiri kwa hamu, lakini kila nilipokumbuka kuwa tayari sina tegemezi tena katika masomo, niliishiwa nguvu na kutamani hata yasitoke au nifeli tu, kwani hayatakuwa tena na maana yoyote kwangu katika maisha yangu. Wakati nimetulia sebleni, nilisikia watu wakibisha hodi. Haraka nilielekea mlangoni kufungua. Mama, pole sana mama yangu, nilikuwa na hofu kubwa mama yangu. Kumbe wakati ule walikuwa ni wazazi wangu waliorejea kutoka hospitalini. Hakika machozi ya furaha yalinitoka baada ya kumuona mama yangu karejea akiwa buheri wa afya. Mwanangu, niko mzima kabisa, ondoa wasiwasi, mama yako nimerejea. Vipi lakini umekula mwanangu? Ndiyo mama, nimekula. Wakati ule nilipokea kifurushi alichokuwa amekishikilia baba yangu, kisha tukaingia ndani. Furaha ilirejea katika familia yetu. Tuliishi kama mwanzo kwa upendo na amani. Baada ya siku kupita, matokeo yalitangazwa kidato cha sita. Nilikuwa na shauku ya kujua ni kipi nimepata, ingawa nishakata tamaa ya kuendelea na masomo, ila nilitaka japo tu kujifariji na kuona kama nisingemwangusha rais wetu au ningemwangusha. Hakika Mungu mkubwa, matokeo yalikuwa mazuri sana kiasi ambacho sikukifikiria. Hata wazazi wangu walifurahi sana. Matokeo hayo yalitikisa mji, na moja kati ya watahiniwa waliotikisa mji ilikuwa ni mimi David. Mwanangu, najua unawaza sana kuhusu masomo yako, lakini naomba uniamini mimi mama yako kuwa ipo siku utaendelea na masomo yako na ndoto yako itafika tu. Leo hii taifa limejua matokeo yako, na bila shaka wapo watu wenye hadhi kubwa waliokuwa wanafuatilia matokeo yako, hasa wale waliokuwa na ukaribu na Rais Kasi Ogase Lebwa. Hivyo tutegemee lolote lile, hupaswi kuumiza kichwa chako wala hupaswi kukata tamaa. Tambua wewe ni mtoto wa kiume, hivyo simama kama mwanaume aliyekamilika. Usikate tamaa mwanangu, wazazi wako tunakuombea sana, hakika utafanikiwa tu. Maneno hayo yalikuwa ni ya mama yangu aliyokuwa akiyazungumza, huku mimi nikiwa nimetingwa na mawazo, kwani nilijua endapo rais angekuwepo basi uhakika wa kusoma ungekuwa nje nje, na mimi huenda ningeenda kusomea shule ambazo zina hadhi kubwa, tena zenye hadhi ya nyota 5 na zenye gharama kubwa. Nashukuru sana mama yangu kwa ushauri wako mzuri, nami nimeamini maneno yako mama. Nilijikuta nikimjibu vile mama yangu huku nikionyesha tabasamu. Maisha yalisonga, hali ilizidi kuwa mbaya, kwani hatukuwa na kipato cha maana tangu afariki rais aliyekuwa akitufadhili. Baba yangu alihangaika huku na huko japo apate chochote cha kuilisha familia yake, lakini hali haikubadilika zaidi ya kuendelea kuwa hafifu. Maneno ya watu yalianza kuibuka taratibu. Kila alipokuwa akikatiza baba yangu, basi watu walikuwa wakimkejeli kwamba hakika majivuno yamefika mwisho kwa wale waliokuwa wamezoea vya bure na watakoma mpaka wafe. Maake aliyekuwa anawapatia malisho kaenda na maji, lazima mbwa wakonde kwa kukosa malisho. Hakika ilikuwa inasikitisha kwetu sisi, mpaka ilifika mahali tukawa tunaogopa kukatiza mtaani, hasa wakati wa mchana, kwa kuogopa kejeli za watu. Lakini pamoja na kusemwa na watu, bado mama yangu aliamini ni mapito tu. Upande wangu nilikuwa sina imani tena, kwani hata wanafunzi niliosoma nao walianza kunisema vibaya. Usikose sehemu ya pili, Mtoto wa Waziri, simulizi inayosisimua na kuelimisha. Ongozana nami ili usiweze kukosa uhondo wa sehemu ya pili. Ni simulizi ambayo ukisikiliza hakika utajifunza mambo mengi. Usisahau kusubscribe kwa wewe ambaye bado hujasubscribe. Bonyeza maneno mekundu yaliyo chini ya video yako, hapo utakuwa umetisha kinoma noma. Ulikuwa nami Abu Tafawa.